Namna ya kujiongezea thamani sokoni. Na hii itakuwa ni episode 3, Money Follows Value. Kama ningekuuzia kitu sasa hivi na ukanunua, ile pesa unayonipa ni malipo ya thamani ambayo ninakupa. Tunalipa kwa tunachoona kinafanana kiuthamani na pesa tunayoitoa. Kiwango cha fedha inayoingia kwenye maisha yako kinakusaidia kujua kiwango cha thamani yako ambayo umeiruhusu au umeicommunicate kwa dunia yako. Utakapoanza kumata zaidi ya unavyomata sasa hivi kwenye maisha ya watu, moja ya kitu utaona kinaongezeka kwenye maisha yako kutoka kwao ni pesa wanayoileta kwako. Wakati wowote mchango wako unapoongezeka kwenye maisha ya watu, pesa inayoingia kutoka kwao kuja kwako inaongezeka. Hiki kitu ambacho tumejaribu kukiongea na leo ni siku ya tatu, ni ibada ya tatu kuhusiana na kujiongezea thamani. It's very critical, it's very important. Pesa haifuati huruma. Ikija kwako kwa kuhurumiwa ni kwa kitambo kidogo, na unaweza kuona ni incidents chache sana ambazo pesa inakuja kwako kwa sababu umehurumiwa. Kadri unavyoendelea hivi mbele, uwezo wako wa kugusa maisha ya watu lazima uwe unaongezeka. It's very important. Na ukiona fedha zinaongezeka, alafu bado huoni kama ile fedha nyuma yake ni matokeo ya thamani ambayo unawapa watu, usirelax sana. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu tutaruka tusome mstari wa 10. Let's be quick. Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana, na ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi sana na vito vya thamani. Watakuijia watu wa namna hii kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
I said watakuijia watu wa namna hii kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Anasema alipomfikiria Suleiman akazungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo moyoni, naye Suleiman akamfumbulia maswali yake yote, wala hakukuwa na neno alilofichiwa mfalme asimwambie. Basi akampa, sema na mimi, akampa mfalme talanta za dhahabu 120 na manukato mengi, na anasema na vitu vya thamani, hata haukuja tena wingi wa manukato kama hayo malkia wa Sheba aliyompa mfalme Suleiman. Think about that. Anasema malkia wa Sheba alisafiri kutoka nchi ya mbali akiwa na utajiri mwingi sana, manukato mengi sana, na akaenda akampa Suleiman. Lakini ilikuwa ni baada ya Suleiman kufanya kitu fulani kwa huyu mwanamke. Ukisikia hekima ya Suleiman, haikuwa tu kwamba anaandika nyimbo vizuri na kuongea vizuri, ilikuwa ni kwenye utatuzi wa matatizo ambayo watu wanayo. Ulikuwa ukiwa na tatizo lolote, ukisimama mbele ya Suleiman ni kana kwamba umesimama mbele za Mungu. Atakupa prescription ambayo ukiifuata inakuletea majibu. Huyu mwanamke alikuwa ni malkia, so she is kingly. Amesafiri kutoka nchi ya mbali akiwa na maswali magumu, probably kuhusu nafasi yake kama malkia. I don't know kulikuwa na ugumu gani kwenye kuongoza taifa ambalo alikuwa analiongoza, hatufahamu. Labda hata anakabiliwa na changamoto za kiusalama. Kwa mfano, kuna watu wanataka kumpindua kwenye serikali yake, kuna changamoto kwenye taifa ameshindwa kuzitatua, so ana maswali magumu ambayo hayajayapatia majibu. Lakini anapoenda kukutana na Suleiman, Suleiman anapoongea naye, maandiko anasema hakuna swali lililokuwa kwenye moyo wa yule mama ambalo Suleiman hakulijibu vizuri. You need to understand, kuna uwezekano huu ufalme wa huyu mama ulikuwa hata unatishiwa, labda ulikuwa hata hatiani kufa, ama tu ulikuwa unamfrustrate kwa sababu anakosa majibu ya mambo mengi. So anapokutana na mtu ambaye anamfungulia passwords, anampa majibu kwamba kwa jambo hili fanya hivi, jambo hili liko hivi, na yule mama anapopima anagundua kwamba this is what she needed. Hiki ndo kitu ambacho alikuwa anahitaji. Maandiko anasema maswali ya moyo wake yalipojibiwa, akamwachia mfalme utajiri mwingi sana. Haikupata kutokea mfalme Suleiman akapokea utajiri kutoka kwa mtu wa manukato kama alivyopokea kutoka kwa yule mama. Why? Maswali ya moyo wake yalijibiwa. Money follows value. Huyu mama alitoa alivyokuwa navyo kwa sababu aliona amepewa kitu cha thamani kutoka kwa mfalme Suleiman. Lazima wewe unakata kiu fulani ambayo dunia yako inayo. Whatever it is that you do, hakikisha kwamba mtu akipokea kitu chako ambacho unafanya hataondoka na kiu alizokuwa nazo. Kiu zake zitakata. Make sure when we eat from your plates, we are satisfied. Ukituimbia wewe, tusidhani kwamba tunahitaji kwenda kuimbiwa na mtu mwingine. Kadri ya unavyozidi kukua na kuwa competent kwenye yale mambo, watu hawataona kazi kulipia unachofanya. Kwenye Mathayo 25, maandiko yanasema yule tajiri kabla hajaondoka aligawa talanta kwa watu na hakuwagawia kulingana na kiwango cha upendo alichonacho kwao.
Aliwagawia kulingana na uwezo wao. Aliyepewa 5 hakupewa 5 kwa kupendelewa kuliko yule aliyepewa 2 na yule aliyepewa 1. Kabla hajatoa aliangalia uwezo wa kila mmoja wao. So inahusu uwezo. Believe me, kuna vitu tunaomba leo na Mungu akituangalia haoni kama tunatoshana kuvimiliki. Sisemi haoni kama tunastahili. Kustahili na kutoshana ni vitu viwili tofauti. Wote tunastahili. Kama tulimstahili mwanae Yesu, hakuna ambacho hatustahili kutoka kwake. We are qualified kwa maana ya kustahilishwa na kazi ya msalaba ya Yesu. Lakini kabla Mungu aangalie nini analeta kwenye maisha yako, ni lazima ajihakikishie uwezo wako wa kukimudu kile ambacho amekupa. Anasema, tazama nimeweka mlango ulio wazi mbele yako, kwa kuwa unazo nguvu. Kabla ule mlango haujafunguliwa, Mungu aliangalia kama hili kanisa linalotaka kufunguliwa huu mlango lina nguvu za kutoshana kumudu huo mlango. Ufunuo 3 mstari wa 8 bila shaka. Anasema, tazama nimeweka mlango ulio wazi mbele yako, kwa kuwa unazo nguvu. Kama asingekuwa na nguvu kabisa, asingefunguliwa mlango mbele yake. Can you be trusted with more? Ni rahisi kujua kama unaweza kuaminiwa na makubwa zaidi kwa kuangalia tu namna unavyojibeba kwenye hayo madogo ulionayo. Kwa mfano wewe una kipawa cha kuimba, eh? Vipi ukianza kukifikiria kipawa chako kama kitu kinachotakiwa kikuingizie hela? Kwa level yako ya kuimba sahihi, ni kweli kwamba inatosha kutufanya tutoe hela zetu mfukoni tukakulipa? Unafahamu kwamba Mungu anaweza kuwa amekupa kipawa na maisha yako, uchumi wako ukawa umefungamanishwa kwenye hicho kipawa. Ndio namna ambayo Mungu amekuwekea mbele yako. Wewe utahangaika na njia nyingine zote unazozijua weza kutafuta hela, ila kwa kadri inavyomhusu Mungu, Mungu alishakupa unachohitaji ili kuweza kuishi. Kazi ni kutambua kwamba kumbe kunaweza kuwa na maisha kutokea kwenye hicho kipawa. Number one. Number two, kuanza kukinoa, kiwe na makali, kiwe na thamani ya kutosha kukuingizia pesa. Namba tatu, kukimonetize, kifanye kiwe biashara. Ukiongea maneno kwenye setup ya kanisa yanaonekana ni maneno yanaleta ukakasi sana. Monetize your gift. Rasmisha kipawa chako, anza kuiona kana kwamba maisha yako yanaamuliwa na hiyo talanta. Acha kuichukulia easy wakati inaweza kukupa maisha. Kuna watu leo wanaishi kwa talanta ambazo kwa kweli ziko kwa kiwango cha chini, hazijawa developed, ila tu waliziamini na wakaamua kuanza kuzitafutia nafasi, alafu wakatafuta namna ya kutengeneza hela kutokea kwenye hizo talanta. Kuna watu wana talanta kubwa kuliko hao na haziwapi chochote kwa sababu hawajaziamini, hawajazinoa na hawajaanza kuzitengenezea platform ziwaingizie pesa. Wanaovuna kutoka kwenye talanta zao sio necessarily kwamba wana uwezo kuliko wengine wote. Kuna ambao wana talanta kubwa kuliko hao, lakini bado hawajaweza kuziamini, hawajaweza kuzithamini na kuziona kama ni kitu kinachoweza kikawapa maisha. Kuna namna inabadilika kabisa ukianza kukiangalia kipawa chako, talanta yako kama chanzo cha maisha yako. Kuna namna inabadilika. You don't joke with it. You don't play with it. Kwako inakuwa ni maisha. Mtu anayeimba for fun na mtu anayeimba ili apate hela kutokea kwenye kuimba, hawa ni watu wawili tofauti napokuja kwenye issue yao ya kuimba. Tofauti kabisa. Sio lazima kwamba wamekuzidi talanta, inawezekana wamekuzidi kuziheshimu na kuzitengenezea mfumo ziwatengenezee pesa, kwa sababu kuwa na talanta kubwa na hiyo talanta kukuletea pesa ni vitu viwili tofauti kabisa. Lazima uiweke kwenye njia, uitafutie namna. Are you hearing me, watu wa Mungu? Hivi ambavyo ukipika tu kidogo watu tunashtuka, tunasema ha, ila we dada unapika. We yale mambo yanakwambiaga nini? Could it be kwamba Mungu anajaribu kukwambia kwamba inawezekana hela yako imefunganishwa kwenye mapishi? Bora mdada, kuna wakaka kabisa hivi anapika hivi mnachanganyikiwa kabisa, pishi kabisa. Kuna wanaume wanapika bro. Could it be kwamba labda hauhitaji kuhangaika na vitu vingi sana kama unavyodhani? Labda wewe inawezekana hela yako iko kwenye chakula. Kama ungeheshimu uwezo wako wa kupika, ukatengeneza namna ya kuuboresha, kuurasmisha na kutafuta namna ambavyo unaweza kuingizia hela, maybe kungekuwa na mabadiliko makubwa kwenye uchumi. Kwa nini unahangaika na mambo mengine mengi kasoro eneo la nguvu zako? Why? Kwa nini unahangaika na mambo mengine mengi ya kutafutia hela huku na kule, isipokuwa kwenye eneo ambalo unajijua kabisa una uwezo nalo na una passion nalo? Rasmisha vipawa vyako, rasmisha talanta zako. Acha kuzichukulia casual, zinaweza zikakupa maisha. Hallelujah. Juzi ofisini nilikuwa naongea na a few weeks ofisini nilikuwa naongea na mmoja wetu hapa ndani. Anaishi kwa kuandika stories. Anaandika tena sio vitabu, yani anaandika soft kwenye soft copy anauza, and inampa maisha kabisa ya kumfanya awe comfortable, anaendelea mbele. Meanwhile, wewe hapo ni mtu ambaye uwezo wako wa kuandika ukogo juu sana kuliko hata hao. Yaani hata tukifanya hapa kakitu kadogo tu tukakupa utuandikie, namna yako ya kuandika is amazing. Unaandika kakitu kamenyoka, yani kakitu kana quality za hali ya juu sana, lakini mpaka leo hauja publish chochote Ambacho kinaweza kikakuingizia hela. Kuna mtu hapa akisimama tu tukimpa mic, wote tunaanza kucheka kabla hajasema chochote. Ni comedian, yani kwa kumwangalia tu hivi ni comedian. And kila anaweza akatuchekesha hapa tusielewe hata muda umeendaje. Anakufa na njaa, anatuchekesha na anatoka hapa hana nauli. Meanwhile kuna watu mahali wanapambana hata kuchekesha kwenye hawajui, ila ndo wako tayari kwenye platforms na angalau wanapata chochote kitu. Why? Wamerasmisha uchekeshaji wao. Sasa sisemi uende ukiuze kipawa chako sasa hivi kabla hakijawa bora. That's not what I'm saying. Kwa sababu hata mimi mwenyewe mchungaji wako naweza nisinunue, au labda nikanunua tu kukutia moyo. I'm saying anza kukiangalia kama kitu ambacho unahitaji kukifanyia kazi kwa kiasi cha kukiongezea thamani ya kutosha kuweza kuipeleka sokoni. Is this making sense? Tusiache wasiojua washikilia maeneo ya nguvu wakati wewe unajua na hautaki kuyaingia hayo maeneo. No. Zamani kulikuwa kuna uhusiano wa karibu sana wa kuwa mchungaji na kuwa maskini. Vilikuwa ni wadau wa bia wasiotenganishwa. Ukichagua kuwa maskini, ukichagua kuwa mchungaji, umechagua kuwa maskini. Lakini hizo ni zamani. Believe me, hauwezi ukafanya kazi yako ya uchungaji vizuri kabisa, alafu ukafanya kwa muda wa kutosha, alafu kawa maskini. Wallahi nakwambia, haiwezekani. Hauhitaji kuwaibia watu, hauhitaji kuwa manipulate watu ili uwe na hela as a man of God. No, unahitaji tu kuongeza thamani kwenye maisha yao. Mtu atakuwa na mashetani ya namna gani kichwani huku kama akija na tatizo serious kabisa hivi kwa mtu wa Mungu, na mtu wa Mungu akamsaidia na lile tatizo likanyamaza, likakoma milele, maisha yake yakaanza kuchukua mwelekeo tofauti kabisa na ilivyokuwa mwanzo. Alafu eti huyu mtu asikumbuke kurudi kwa mtumishi wa Mungu na sadaka ya shukurani. Hahitaji kuambiwa kwamba leta hela huyu. Huyu ni akili tu ile ya kawaida ya kila mtu ya kusema hivi, unaposaidiwa unashukuru. Anatokea kamshukuru Mungu eti. Ukimaliza kumshukuru Mungu, kamshukuru na mtumishi wa Mungu. Mnamkumbuka yule kijakazi aliyetumwa kwenda kumtafutia Isaka mke? Alienda kisimani hivi, akakuta kuna mtu yuko pale kisimani. Kuna watu wanamghasi pale, anashindwa kufanya mambo yake. Musa alivyofika akaingilia kati kumdefend, akafanikiwa kunywesha wanyama wake haraka. Akarudi nyumbani, wakamuuliza, mbona leo umerudi nyumbani mapema kiasi hiki? Akawaambia, kuna mtu nimekutana naye kule kisimani amenisaidia. Wakamuuliza, kwa nini umemwacha huko? And that person alipoambiwa hivyo akarudi kwenda kumtafuta, afa akamleta nyumbani, alafu akamtendea ukarimu. Usimwache Musa wako kisimani. Kama alikupigania pale kisimani na akakurahisishia mambo yako, kuna namna maisha yako yakachukua mwelekeo tofauti, hatua zako zikawa kubwa nyepesi. Remember your Moses, usimwache kule. Ni vizuri kumkumbuka Musa wako ambaye aliingia wakati fulani kwenye maisha ambapo labda haukuwa na mtu mwingine wa kukusaidia, yeye akaja akakusaidia. Wakati mwingine kuna watu walikuja kwenye maisha yetu hata hawakutusaidia, lakini walikuwa na sisi kwenye taabu yetu, na ule uwepo wao tu kwamba tunaamka na wao wapo kule tu, kuwepo kwao kukawa kunatupa faraja na nguvu ya kuendelea kupambana. Has it ever happened kwenye maisha kwamba kuna watu ambao hawezi kukupa hela, hawezi kukupa connection, hawezi kukupa chochote, ila tu yupo na unajua huyu ni mtu wangu kweli kweli, na kule kuwepo kwake tu ni jibu. Kuna namna inakutia nguvu ya kuendelea mbele. Unapoinuliwa kwenye maisha, don't forget people like that. Na kwa asilimia kubwa hawafanyagi vitu kwa sababu wanataka kitu kutoka kwetu. So they loved us, walitupenda sisi kama sisi. Na hao ndo watu ambao hutakiwi kuwasahau kwenye maisha yako, na kama inawezekana unapoinuka washike mkono uinuke nao, kwa sababu hizo level unazoziendea na zenyewe zina changamoto zake nyingi sana, na utawahitaji watu huko unakoenda. Bora uwe ulikuwa pamoja na watu wako. Kuna watu wanavunjwa moyo wa kuwasaidia watu kwa sababu walishawahi kusaidia watu wengi kabla na hawakuwa appreciated. Wengine wakatukanwa, wengine wakasemwa vibaya, wakavunjwa moyo kuwa watu wanaosaidia watu. Make sure ukisaidiwa na mtu, ndani ya akili yako unajua wewe sio wa mwisho kusaidiwa. Kuna wengine wanafuata baada yako. Kwa wewe utahakikisha umemshukuru huyo mtu na kumpa heshima anayostahili, na ikiwezekana kumletea baadhi ya faida baadaye, ili ajue sio hasara kuwasaidia watu, sio kupoteza kuwasaidia watu. Nilimsaidia huyu, ameenda na hajasahau, na labda amekumbuka akarudisha chochote kitu. It encourages people. This is the reason hatutakiwi tu kuwakumbuka walimu waliotufundisha mashuleni alafu tukakumbushana tu stori zao na tukaishia kucheka. Every once in a while, tafuta namba za wale walimu, tuma 20,000 20, 10,000 10, elfu ngapi ngapi. Believe me, anaweza hata asikukumbuke kwa sababu aliachana na wewe muda mrefu sana, lakini ile tu kwamba amepokea pesa yako na wewe ukamwambia, mwalimu, mimi ni fulani, uliwahi kunifundisha, unaelewa unachofanya. Unajaribu kumwambia hao unaowafundisha saa hii ambao wako darasani kwako saa hii wanastahili unachofanya, endelea mbele, be encouraged, kazi yako ni njema, keep helping.
Inamtia moyo, inasema kama kuna mtu amenitumia 20,000 leo, nani ajuae? Kuna mtu anaweza akaja akanifanyia jambo kubwa kuliko hili wakati fulani baadaye. Watu wa Mungu, tusisahau watu waliokuwa na mchango wa moja kwa moja kwenye maisha yetu. Usimwache Musa wako kisimani. Usiseme tu alinisaidiaga. No, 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 no. Don't do that. Remember those people. Remember them. Ukitendewa vyema, ifanye kuwa ni nia yako kukumbuka nilitendewa vyema, na ikiwezekana wakati fulani baadaye kulipa wema uliotendewa. Lipa. Wema ni deni. Hata kama aliyekutendea hakukutendea akitarajia kupata kitu, wewe uliyetendewa lione ni deni. Una wajibu wa kurudi kumsaidia yule mtu, kumbariki yule mtu, kumfaa yule mtu, lakini pia ni deni kwako wewe kwamba una kazi ya kuwasaidia watu wengine. Can I talk to you about that? Namna mojawapo ya kumshukuru Mungu kwa namna ulivyosaidiwa na watu kule nyuma ni kwa wewe kuwasaidia watu kwenye level hiyo ulionayo sahihi. Kuna watu unaweza ukawashika mkono ukawasaidia. Nitaka niseme, unakumbuka kuna kipindi ulikuwa ukipewa 10,000 unashukuru sana. Nikagundua kwamba inawezekana wengine bado hawajatoka kwenye hicho kipindi, bado wako hapo, which is cool, it's okay. Unapoinuka kumbuka kuna vitu vidogo vidogo ulikuwa unafanyiwa na watu, wakati mwingine kutoka kwenye ziada yao, lakini vilikuwa vina maana kubwa sana kwako. Leo kuna watu hawahitaji vitu usivyokuwa navyo, wanahitaji ziada tu ya vitu ulivyo navyo. Tu vitu tudogo tudogo tu ukiwapa, imemake kitu kikubwa, imekuwa ni kitu kikubwa kwenye maisha yao. Usiwe unaendelea mbele hivi afu hauna watu ambao wanakula kutoka kwenye sahani yako, ambao hakuna, yani unaendelea mbele hivi afu hamna watu ambao wanacheka kwa sababu yako. Usiwahi kuruhusu hilo. Hata kama uko kwenye level mbaya kiasi gani, kuna mtu yuko kwenye level mbaya kuliko wewe. Na kwenye hiyo hiyo level yako ambayo bado hujajipata na unaendelea kujitafuta, hakikisha kutenga kitu kidogo tu kumpa mtu. Yule ata appreciate sana hicho unachompa. Kwako wewe hiyo inawezekana ikawa ni mamilioni ya fedha, kwa sababu wewe mwenyewe hauna, lakini umeweza kumpa. Si kama unaelewa ambacho mchungaji anasema au? Kwa hiyo ninakuagiza leo kama mchungaji wako, nenda ufikiri ni nani wa zamani sana au wa hivi karibuni ambaye anahitaji shukrani yako, au niseme ambaye unahitaji wewe kumshukuru, aidha kwa kumpa kitu, wakati mwingine kwa kumtumia tu message na kumpigia simu kumwambia I remember, sijasahau na ninakushukuru sana kwa kusimama pamoja na mimi. Will you do that? Are you going to do that? It is important you do that. Very important. Very, very important. Back to skills. Rasmisha vipawa vyako, rasmisha karama zako. Mnakumbuka tulikoanza, si ndio? Rasmisha, rasmisha. Anza kutengeneza namna ambayo hiyo talanta yako itaanza kukupa hela. It's very important. Usiseme hujui pa kuanzia, acha uongo. Unajua pa kuanzia ila hautaki kwa sababu ni chini. Unataka uanzie juu. Kweli mtu ukikamia kitu chako kinawezekana. Ukikamia kweli kitu chako hivi, ukakamia hivi kukitafutia nafasi, kinawezekana. Hujaamua tu kuwa serious, tukubaliane. Hujaamua tu kuwa serious. Find a way. Nachojaribu kusema ni hivi, tafuta namna ya kuanza kurasmisha kakitu kako. Hata kama ni kwa udogo, kaanze kukutengenezea hela ndogo ndogo. Na ukifanya kakitu hivi, usikafiche, tafuta kuka expose. I've told you many times, kuna watu hivi walisikika na dunia nzima siku ambayo hawakudhani kuwa watasikika. I know a guy ambaye alikuwa anatembea tu na wenzake hivi, sijui alikuwa anatoka wapi, wakachukua simu wakaanza kujiselfie, wanaimba kwa simu, anajiselfie. Hawakufanya maandalizi ya kwamba leo tunafanya recording ya wimbo wetu. No, they were singing as they are walking and they are just having fun, wana record. Bap, shika share wapi, sijui na nani, wimbo, unatembea kila sehemu. I'm not sure, inawezekana ni kale kaimba kanasema, sasa shida ni kwamba siwezi kuimba. Ni nini wewe ambacho ni nini ambacho unacho ambacho unaweza ukakirasmisha kikaanza kukutengenezea hela? Ni kweli kwamba hauna kabisa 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 kabisa. Hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa unakaa navyo kwenye maombi, unamuuliza Mungu, sasa tunafanyaje? Umenipa hiki kitu, yes, but what can we do? We unaona kabisa wenzako ni wachungaji kama wewe, wapo kwenye ma TV, wanavaa mavitu makubwa. Hautaki kujihangaisha, unaamini tu kwamba itakuja kutokea siku moja uko kwenye TV. It will not happen. Or rather I should say it may not happen unless you become intentional about it na kuanza kulitafutia hilo uwezekano, kulifanya liwezekane, inaweza isitokee. Sio kwa sababu hauna uwezo, sio kwa sababu hauna talanta, sio kwa sababu, ni kwa sababu haujaamua kukusudia kukifanya kitu chako kiende. Naomba nitumie dakika hii nyingine tena moja kukukumbusha kwamba pesa inafuata nini? Thamani.